Ya chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea katika chaneli hii. Kubwa kuliko ni kuhusiana na hili ambalo limetokea sasa hivi kuhusiana na Mama Salama pamoja na Hadija na mkwe wake Juma. Hope tumeweza kuwaona watu hawa wakiingia katika ishu moja ambayo haikuwa nzuri kidogo. Tumeona Hadija akija kuleta ugomvi katika familia hii ya Mama Salama, na Mama Salama design kama alikuja kwa ajili ya kuweza kuamua ule ugomvi ambao ulitaka kutokea pale nyumbani. Sasa tumeona isiyo kesi, bora tumfuate Mama Salama na tuweze kuzungumza naye moja kwa moja, tuambie nini chanzo. Tushazungumza na Hadija, tushajua, lakini sasa hivi tunakuja tena kuzungumza katika upande wa pili wa Mama Salama. Kabla ya kuweza kufuatilia interview yetu, ni kuomba subscribe hapo chini na upate ku like, share na kutana notification ili uweze kuwa moja kati ya wanafamilia wetu. Basi twende pamoja mpaka mwisho. Mama Salama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Nzuri tu.
Mzima?
Kwa afya.
Okay, Mama Salama bwana, usituchoke bwana, tunakuja nyumbani kwako kila mara.
Na mimi sitaki kuwachoka. Endeleeni kutrendi.
Okay, sawa. Mama Salama, unakumbuka sio muda bwana, tumekuja nyumbani kwako hapa, tumeona kama kuna ugomvi ambao umetokea, design kama umeweza kumpiga mtoto wa watu.
Na nimempapasa.
Hadija.
Ningempiga pale yule naona angetoka pale saizi anasemea hospitali yoyote.
Nadhani hujampapasa, umempiga.
Nimempapasa yule, nimemtia tu bao la kumuonja, la kumweka akili sawa ili awe na confidence anapoenda kwenye nyumba za watu.
Ujue usitake kuwadanganya watazamaji, kiukweli umempiga na kile kipande basi, kutoka tuna kanuni bwana za kimtandao tumekitoa kidogo, lakini ni kwamba mtu amepigwa kweli kweli.
Kwa nyinyi kama mnaona kipigo kwa sababu hamjawahi kukutana na vipigo. Ndio maana mimi namuona nimemuonja.
Okay, sawa. Sasa tunataka kujua hapo, hivi ilikuwa kwaje mpaka unampiga mtoto wa mwenzio?
Adabu hana.
Adabu ipi unataka kuisemea?
Huwezi kwenda kufanya fujo nyumbani kwa watu. Bwana mimi kwanza ninavyoanza kabisa nikuelezee chanzo, mimi nilikuwa zangu ndani. Mkwe wangu kaja, sharti mkweo akija kama una adabu na heshima lazima umpishe. Siwezi kukaa pale maongezi yao yani sijui wanaotaka kuongelea nini. Kwa mimi nikajiondoa kama mtu mzima. Nikaingia zangu ndani nikaendelea kufanya kazi zangu ndani. Hamadi nasikia kelele kwa mbali, kwanza nikahisi ni nyumba ya pili. Sababu hata sauti ya Salama pia nikichanganya naona pale haiji. Nikasema au Salama tena mpishana na mumewe.
Yes.
Ndo nitoke na kikuta kile kibirigizi. Haya, kama kibirigizi kama kile unakikuta eneo la tukio unakifanyaje? Kwa sababu mbaya zaidi kwangu. Ina maana ananiweza mpaka anakuja kwangu.
Okay, Mama Salama unatuambia mara ya kwanza ulikuwa uko ndani na ukasikia kelele. Ulijua kama mkwe wako anagombana na mwanao.
Nilihisi. Yaani unajua ukishatokea ukiwa unasikia sauti, ukiwa una idea za umbea.
Sasa
Unaposikiliza jambo kwa nje unalijibia majibu wewe mwenyewe ndani bila hata tukio hujaliona. Kwa hiyo mimi majibu yangu akawa anakuja, ni Salama? Hapana, Salama sio sauti yake. Au pale pale nje kuna kitu kimetokea, au nyumba ya pili ndo wanagombana. Kwa hiyo pale nikaona haka, kwa nini nijiumize kichwa mimi nijifomati ubongo? Ngoja nitoke.
Sasa kweli ndio toke na silaha ile. Ina maana kama ungemkuta mkweo anapigana.
Yaani nilivyochungulia kwa dirishani eneo walokuwa wamekaa wakina Salama na mumewe, mimi nikichungulia kwa dirishani pale nawaona. Kwa hiyo nilivyochungulia nikasema yule si Hadija yule. Nikasema huyu Hadija naona ananiingilia anga zangu. Ndio maana nikatoka na fagio, nilikuwa nataka kwanza nimpige nalo ile fagio nimweke hata ngeu. Kwa sababu alichokifanya sio adabu. Huwezi kwenda kufanya fujo nyumbani kwa mtu kwamba wewe unatuweza sana yani sisi. Maisha yetu yeye anataka kwamba kayashikilia. Na mimi ndio hicho kitu ambacho sikitaki.
Unajua hivi kwa nini nyie familia zenu zinakuwa na ugomvi ugomvi? Kwa nini msitulie tu haya mambo mkakaa mkajadiliana mambo yakakaa vizuri kabisa?
Kwa haya mambo yanaendelea kujitokeza, sasa hivi tena pale kutulia ni uongo. Limeshatokea jipya hili la Salama kumchukulia Hadija. Umeshanielewa vizuri?
Yes, nimekuelewa.
Japo tayari Hadija yeye mahusiano kwake alishaisha, ila pale lazima mambo yataendelea. Lazima bifu litaendelea. Bifu haliwezi kupoa. Kwa sababu mimi kwanza Salama yangu kapoa. Kama kamwagiwa maji. Yaani yule yani alivyo sio enzi zangu mimi. Mimi enzi zangu mimi ndio ingekuwa enzi zile za Salama, mimi kila sana ngeu. Sababu kwanza yani mako stamina, sitakagi kushindwa.
Makodinda makostamina.
Kwanza pale yani mimi ingekuwa ni Salama pale mimi naona sasa pale Hadija kaondoka pale ana damu.
Hivi hebu tuambie hiyo maana ya makodinda makostamina inamaanisha nini?
Yaani mtu mmoja hivi. Si nikuelezeje? Yaani mtu mbadi, mako dinda mako stamina.
Tumbadi yani. Yaani anakuaje naona ngumi unazipiga.
Yaani skangaga. Yaani akikupa ngumi ngumi jiwe.
Kama Mandonga yani.
Yaani mtu kazi.
Kwa leo Mandonga kahamia nyumbani.
Akipigwa kama kapiga, akipigwa kama kapigwa. Hivyo yani.
Okay, sawa. Na wakati umempiga Hadija tumeona akitoka analia, anaenda kumwambia mama, anaenda kumwambia mama.
Asa yule mama yake mimi atanifanya nini wewe ukiona haraka haraka tu kihisi? Mama yake yule atanifanya nini mimi yule mtu mfupi jitu cha Kongo ke?
Kwamba unamudu.
Yaani kinda nje ndani.
Tumekutana na mama yake bwana. Maana baada ya kutokea hilo mara tumemfukuzia Hadija mpaka nyumbani. Tukakutana na mama yake, tukamkuta mama yake yuko na udugu wake Mama Hasani.
Chawa.
Chawa wake wanapiga naye story pale. Bwana wanasema wanakuja kukiamsha kwako.
Hehe. Oiwe, kwangu panakaribishwa pana mimi sina mageti useme milango mpaka wafunguliwe nje na security.
Kwamba
Wakija direct wananikuta live.
utawaweza.
Sasa siwawezi, wana maajabu gani?
Wako hawa wawili.
Huyo mama Hasani tu alipigwa roba moja na Latifa. Akapiga mpaka mbiu. Asamia ataniweza yule.
Wanakuja hawa wawili.
Afya yake yenyewe ishajiishia. Wewe ana nguvu ya energy babu wewe, hamna hata mmoja anayejabisha pale. Oi.
Ila jiandae.
Yaani niko vizuri kuanzia sasa hivi natakiwa mimi inaonekana niwe nakula pensi. Yaani niko tayari kivita.
Urudi enzi za chuda.
Magonga tumbadi.
Unakula kipenzi chako hapo na miwani yako mieusi.
Yaani miwani ya nini? Natakiwa wanione macho, yani tuonane macho kwa macho kama timu machokodo.
Tin ndo nani?
Timu machokodo. Oh, sokombiso.
Okay, sawa. Na tunataka kuuliza tena, hivi ilikuwaje mpaka unampiga mtu mbele ya mkwe wako? Yani hata ukuogopa, yani mkwe nini?
Tena hata yule mko mwenyewe nilimstahi tu.
Kwa nini?
Na yeye ilibaki hivi. Ni ile heshima tu kwa sababu mwanangu bado anaonekana bado ka fall in love. Lakini angeniambia yuko ukingoni, yule naye nilikuwa nataka nimtie fagio la kichwa nimzimue ubongo. Watu hawawezi wakawa wanagombana, eti wewe umekaa tu mwanaume unakuwa kama ujielewi, na alivyo mfupi afu mweusi naye kama kadondosha kwenye gari la kiwi, unajua amenichefua na yeye, kwani nilimpoza naye si nilimpa makavu yake pale pale. Yaani wewe kwamba unajiona kidume sasa, ni wewe unagombaniwa. He?
Si anapendwa bwana, mtu akipendwa lazima awe hivyo bwana, analinga.
Anapendwa na nani? Anapendwa na nani? Ah. Ananichosha. Yaani nakwambia yeye mwenyewe nimembakisha hivi. Na akiendelea kuja nyumbani kwangu kwa staili ya kuniletea Hadija wake, kama anampenda mapenzi yao huko, sio kuja kuniletea comedy nyumbani kwangu.
Akafie mbele. Okay, sawa. Sasa Mama Salama, kuna hii issue ya mwanao, afya yake toka wakati amedhoofu anaumwa, saizi inaonekana inazidi kurudi taratibu taratibu taratibu. Umetumia dawa gani mpaka kuhakikisha anapona?
Wewe dawa nilotumia ya nini? Ndio hayo asiotakiwa.
Tuachane na dawa basi. Umetumia mbinu gani?
Mbinu ziko nyingi. Nimetumia mbinu zangu mbalimbali tu.
Za hospitali au?
Hospitali wewe unaweza, si ungeambiwa amelazwa amana huko. Wangeenda hospitali angepona. Si wangemchoma sindano wamfomatishe afe.
Kumbe akichomwa sindano ana format anakufa.
Anakufa. Sababu yule tayari kalogwa kimazingara. Aenda akapelekwa hospitali unamuua.
Okay, sawa sawa. Hapa nazidi kukuelewa kwa mbali. Na vipi kuhusiana na Hadija? Na